Yeah, kama kuna simba basi kuna chui, tunamaliza bila wadui, si wote wa Tanzania sio na cheki ndui, mabifu bifu ya kipuzi, ndo maana muziki wetu haukui. Leo nimeitisha kikao, mwite mpaka tembo, nyati na nyumbu, watemane na skendo, lengo ni moja, kuibeba hii nembo Tanzania kwenye mbuga ya muziki. Wanyama pori wengi wamejawa na chuki, hicho ndo kitu staki, muone fisi. Baada ya kutusikiliza sisi amekumbatia mizoga, anapiga na kelele kaukumbatia uroda, ngedele na tumbili punguzeni kelele. Tunamuona mamba amezama kwenye maji, mfamaji bundi kisha mchulia, leo hadi kasuku ametulia. Hii ni mboga chuku chuku tunalumangia. Yeah, ebana, yo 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 Tanzania, ebana, mambo vipi? Ebana, naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Leo karibu tena kwenye Business Battle, na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tu tunakwenda sawa. Na leo tuna battle kuhusiana na issue zima ya Rayvanny Vanny Boy. Ebana, mmoja kati ya watu ambao wameupiga mwingi sana wakiwa chini ya mwamvuli wa Wasafi, na siku mbili tatu hivi zilizopita alionekana kuposti clip ambayo anawaaga wadau na mashabiki wa muziki mbalimbali na mabosi zake kutoka kwenye lebo ya Wasafi na kwenda kutulia sasa kwenye lebo yake ya Next Level Music. Ebana, pongezi nyingi ambazo amezipokea Rayvanny Vanny ni baada ya mbinu ambayo ameitumia bwana Rayvanny kuhusiana na yeye kuondoka Wasafi. Ebana, kulikuwa kuna tembo pale kati ambaye anaitwa Harmonize. Mwanzo alikuwepo Wasafi, kulikuwepo kuna Rich Mavoko, hiyo ni memba ya wasanii ambao walikuwepo. Kuna wengine wanatokaga wengi sana, kama juzi kati tulimuona photographer wa Diamond Platnumz Lukamba, na sasa hivi yuko nje ya Wasafi, na watu wengine wengi sana huwa wanaingia na kutoka, lakini kwa wanamuziki ndio huaga ni story kubwa sana. Tulimuona Harmonize alitoka, watu wengi wakasema kwamba Harmonize anakwenda kupotea na vitu vingine kama hivyo, kwamba hawezi kupambana na Diamond na nini, hatachukua hata mwaka mmoja, lakini leo anazidi kuhesabu miaka na mangoma yake yanaendelea kwenda, kwa sababu anazijua mbinu mbalimbali ambazo zilikuwa zinatumika pale Wasafi kupushi mziki wao na vitu vingine kama hivyo. So tumemuona pia Rayvanny Vanny Boy ametoka, lakini yeye ametoka kwa usalama, ametoka kwa amani, lakini sidhani kama kuna amani pale, kwa sababu kuna za chini chini kabisa zinasema kwamba jamaa wamemlipisha milioni 800. Ebana, milioni 800 ni hela nyingi sana kibongo bongo, ni pesa nyingi sana. Lakini pia kuna stories zinasema kwamba Rayvanny hakuwa na mkataba na Wasafi. Nachojiuliza mimi hapo, kama hakuwa na mkataba, kwa nini analipa pesa nyingi? Ni kwamba hizo pesa anazolipa ni kama fadhila tu ya yeye au Wasafi kumfikisha hapo alipo, au anazilipa kwa sababu gani? Hizo ni za ndani ndani kabisa ambazo wanazipata wadau ambao wapo karibu na michongo hiyo hapo ya muziki, pia wapo karibu na platform hizo ya Wasafi na wanajua kabisa kuhusiana na Rayvanny na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kwanza, Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wameingiza hela nyingi sana pale Wasafi. Nadhani unajua kabisa Rayvanny ndio msanii wa kwanza Tanzania kupata stream nyingi Boomplay kuliko msanii yoyote kabisa, kwani aliingiza stream milioni 100. Milioni 100 sio mchezo mchezo. Kama kuna mtu hapa alipata stream 1900 akapata dola 7. So jamaa amepiga stream milioni 100. Unadhani ameingiza pesa ngapi? Kwa muziki sasa hivi unalipa, vijana waamke kupitia hizi online platform, watu wanapiga mahela mengi sana, tofauti na mwanzo tegemeo ilikuwa ni show na vitu vingine kama hivyo. Siku hizi mtu anaweza akatulia akapiga mashambulizi yake na mashambulizi yale yakapokelewa vizuri kabisa, na wanakuambia kwamba 70% Rayvanny kalipa fadhila tu, au sio? Amekuwa muungwana, amekuwa akitaka kumove on kwa muda mrefu sana, lakini hakuweza kutoka kwa misingi hiyo ambayo watu walikuwa wanategemea kwamba atoke kwa mavurugu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kupitia clip mbalimbali za Harmonize kipindi cha nyuma, kuna kauli kwamba alisema mashabiki wa Diamond ni mashabiki ambao ni wa ajabu sana, yaani mtu akitoka tu Wasafi tayari wanaanza kumtengenezea uadui na vitu vingine kama hivyo, pia Wasafi wenyewe na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama Diamond ametoa kwa moyo mmoja kabisa kwamba kijana aweze kwenda kuanza kujitafutia na yeye awe mwamvuli kwa wengine waweze kupita na vitu vingine kama hivyo, basi akunjue nafsi, maisha mengine yaendelee. Lakini Tunachojiuliza, je, wale watu ambao walikuwa wanamtafutia show Diamond za nje, Rayvanny anawajua? Kwa hiyo kama ikitokea mtu kamtaka Rayvanny kupitia Diamond na akamwomba Diamond amrinki na Rayvanny, Diamond anaweza akamrinki kweli au dili inakuwa ndio imekufa? Na je, Rayvanny ataendelea kupata airtime kama ilivyokuwa mwanzo au atakuwa anasubiri kupata airtime kama wasanii wengine kupitia pale Wasafi, yani ngoma zake ziweze kupigwa na vitu vingine kama hivyo? Lakini ukimwangalia Rayvanny amekuwa sio mtu wa scandal, sio mtu wa nini, sijui atatumia mbinu gani mpya, kwa sababu hapo kama amefika mwisho, kwa hiyo anatakiwa aji update tena ili kusudi aweze kuwa mpya na kusimama kama alivyo Harmonize sasa hivi. Yani tumeshaanza kusahau kama alikuwepo Wasafi na vitu vingine kama hivyo. Rayvanny atatumia mbinu gani ili aweze kuendelea kusimama pale pale na kupiga mashavu mengi sana? Lakini muziki wa Bongo Flava una vitu vingi, una vitu vingi sana, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta umedondoka kabisa, umepotea. Tulimuona Mavoko alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaopiga mwingi sana sana, yani Messi wa Bongo Flava ukiongelea unamuita Mavoko pale katikati na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo Mavoko tunamuona yupo kawaida sana. Ni watu fulani ambao wanaamini kwamba kuna vipaji, lakini kipaji pekee yake haitoshi sasa hivi. Yani dunia imechangamka, kuna wasanii zaidi ya milioni hata milioni ngapi. Kwa ili uweze kuwa tofauti lazima ujiongeze kitu cha tofauti kwenye muziki wako. Kwa hiyo ndio maana kuna cheki Harmonize anamganda Kajala, yani Kajala pale ni mlango wa kutokea yeye kuuza muziki wake na vitu vingine kama hivyo. Kama Kajala hajui ndio iko hivyo, yani pale Kajala anatumika kama daraja tu la kumvusha kwenda sehemu nyingine, na Harmonize amekuwa ni mjanja mjanja wa kutumia watu kuweza kwenda sehemu nyingine. Tumeona hapa katikati kashamnyoshia kidole Sarafina, ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo Harmonize kamnyoshia kidole na kutamani kufanya naye kazi. So ni njia tu za kupita na vitu vingine kama hivyo. So Rayvanny atafanyaje ili na yeye aweze kupita? Kweli Wasafi hawatakuwa na chuki naye, kwa sababu Rayvanny alikuwa bado ni biashara ya Wasafi. Sasa akitoka pale kuna pesa zilizokuwa zinaingia pale kwa mwezi zimepungua. Kumpata mtu kama Rayvanny kukaa pale, uzoefu ambao Rayvanny Wasafi wamempika wa nje na ndani, atakaa nani pale? Kwa hiyo kuna baadhi ya kipato kitakuwa kimepungua. Nadhani Wasafi watakuwa na love tena kama ilivyokuwa mwanzo. Hebu tuambie, unaweza kutuambia hapo kupitia comment hapo chini. Hebu tuambie kuhusiana na hilo jambo, wewe unalionaje, limekaaje kwako kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy? Lakini sisi tunaamini kabisa ni kwamba ile ni love ya mdomoni. Kuna vitu vingi sana mtu anapoamua kutoka sehemu, kuna vitu vingi sana. Kwanza kuna miaka 6 ya kwake, kuna maanguko mengi, kuna furaha na huzuni ndani yake, kuna vitu ambavyo vinampelekea yeye akaamua kutamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ni nzuri kuwa na wivu. Mtu anapokukela ndo anakujenga zaidi, anakujenga unakuwa wewe. So ni heshima kwake Rayvanny kwa kitu alichokifanya, lakini sidhani kama ile ni upendo kabisa, ni kuagana kwa upendo na nini, ule ni upendo wa juu, lakini mioyo yao najua kabisa kuna kitu inaongea ambacho ni kitu cha tofauti sana. So tumuombee kwenye mashambulizi yake aendelee kupambana kabisa, lakini kama hakuwa na mikataba, hakuwa na nini, sidhani kama alikuwa na style kulipa milioni 800. Bana, kama unajua za ndani kabisa, mtu andikie hapo kupitia comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Bana, kupenda sana. Naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Lakini hii ni platform ambayo imejikita kuweza kuuza na kutangaza bidhaa halisi za Watanzania, na pia tunafanya matangazo ya sauti. Sisi ni wabobezi kwenye swala zima la masoko. Tunachokifanya ni kutatua changamoto za wajasiriamali kwenye upande wa soko. Watu wengi wanazalisha hawajui wapi pa kwenda kuuzia. Watu wengi wanazalisha hawajui soko lao ni lipi. Unaweza ukawa umezalisha viatu kwa sababu uliona kuna mji ambao watu wanashinda peku sana, lakini kumbe ule mji asili yao ni kukaa peku. So sisi tunakujuza kwamba sometime unaweza ukaona watu wako peku usijue kwamba ndio umepata soko la viatu. Hapana, jaribu kufanya utafiti wa kina ili kujua wale hawavai viatu kwa sababu gani. Huenda ni kacha yao, huenda ni utamaduni wao. Wewe unakurupuka unakwenda kuzalisha viatu vingi unapeleka kwenye huo mji au hayo mazingira, unajikuta umepoteza timing na vitu vingine kama hivyo. So karibu tuweze kujadili kuhusiana na biashara, karibu tusimamie kule soko lako, karibu tukufanyie matangazo ya sauti. Namba yangu ya simu ni 0653283890. Karibu sana. Naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Ebane, chao mpaka wakati mwingine tena.